Kila mwaka Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya Tanzania hufanya mkutano wake wa mwaka. Mkutano huo huwakutanisha Waahmadiyya kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Katika kuhakikisha Jalsa Salana ya mwaka huu inakuwa ya kipekee, kamati zote za maandalizi ya Jalsa Salana kwa mwaka huu wa 2015 zilikutana na Amiri Sahib siku chache kabla ya mkutano katika viwanja vya Kitonga ambapo mkutano huo ulifanyika. Mambo mbalimbali ya namna ya kuboresha utoaji wa huduma katika Jalsa hii yalijadiliwa.
Kwa hiyo tukijitahidi kuwapa elimu watu hapa kabla ya kwenda katika session labda ya sala au chakula. Tumemaliza session ya kwanza imekwisha, mfano tunawahutubia bwana, matangazo idara fulani ya usafi na waomba mtakapoingia uani jaribuni kuzingatia usafi. Epuka sana kuingia na vitu vyenye hali ya kuweza kuziba choo kama mabrashi wakati wa kukoga au nguo za ndani pia kwa wengine kuzisahau. Nyingine kutakuwa na sabuni au zilikuwepo sabuni kipindi fulani. Watu walikuwa wakiondoka na zile sabuni. Akikuta sabuni anatumia, mwisho wa siku anaondoka nayo. Hii kwa hali ilivyo sasa hivi ya kipindupindu itakuwa ni sehemu nzuri sana kuweza kujikinga na kitu kama hii. Kwamba tutumie sana mazingira ya vyoo kwa usafi zaidi kwa kuweza kutumia zile sabuni kuosha ili tutakapoingia katika mazingira ya chakula tuwe salama zaidi.
Wazo la tatu ni kwamba kamati tunakutana vizuri kweli, lakini ikishafika sasa maombi ya kufunga Jalsa Salana, watu akili zote zimewaka kurudi majumbani kwa wake zao. Yaani kila mmoja akili ya kufikiria kuwepo hapa kwenye Jalsa kwamba mimi ni mwanakamati, nilikuwa na vifaa na vitu vya Jalsa. Hiyo akili huwa hakuna. Katika asilimia hii kubwa watabakia watu asilimia 3 au 5. Sasa hii sio taratibu. Kama umeamua kukata wiki nzima, we funga moyo tu mpaka Jumatatu, bwana huko kazini itajulikana. Si tunasoma vitabu, watu walivyofanya maamuzi magumu ndio matokeo mazuri pia yalipatikana kazini kwao.
Bwana Haruni, hakuna uwezekano kama imebaki boma ukawa na point moja kwa kina mama hivi pakaandikwa hasa maji ya kunywa, angalau pakawa na point kama 4 5, mtu anaweza kuja akafungua maji akachukua kwa kikopo. Alafu na kwa kina baba nako kukawa na point kama hiyo, angalau inawezekana ikawa special kwa ajili ya maji ya kunywa, kwa sababu badala ya mtu kuingia chooni na kikopo na au kuyatafuta, angalau wajue yanapatikana wapi. Alafu
Ila jambo jingine, wagawaji pia. Wagawaji kwa upande wa wanaogawa chakula, mwingine anaweza kataka ugali, mboga fulani haitaki. Sasa kauli bila shaka zinatakiwa ziwe nzuri sana. Kama ninavyosema, chakula kina mtihani fulani, sio Tanzania tu, hata Ulaya. Kwa cha msingi nadhani wale wagawaji pia wanataka kuwa na kauli nzuri kwa watu ambao wanataka zaidi ya kile ambacho kimeandaliwa. Kwa naungana na kaka Azizi hapo kwamba kuwe na kipimo maalum, hata viona nauza chakula cha 1000 basi ni kibakuli, kama ushibi basi ongeza cha pili. Kwa hiyo nakiwa kibakuli kama kofia ya Osama chini ya pale.
Ili kuhabarisha umma wa Tanzania juu ya mkutano wa Jalsa Salana mwaka huu, Jamaat ilipata nafasi ya kufanya mkutano na waandishi wa habari katika ukumbi wa idara ya habari Maelezo jijini Dar es Salaam. Katika mkutano huo, malengo ya Jalsa Salana yalifafanuliwa na viongozi wa Jamaat.
dunia, makundi kama ya Boko Haram, ISIS na kadhalika, yote yamesimama kwenye falsafa hii ya kwamba Uislamu maana yake sio tu ikiwezekana kwa njia yote ujitoe muhanga, almuradi umuondoe asiye Muislamu au uondoe utawala usio wa Kiislamu hata kwa nguvu, kitu ambacho sasa hii Uislamu ni dini ya amani, na chochote kinachofanyika kinatakiwa kifanyike kwa kutumia taratibu na sheria na njia zile zile za asili ambazo dini za Mwenyezi Mungu zilitangazwa na watu wakaamini. Baada ya muda fulani ndio labda dini fulani ikashika nguvu, lakini huwezi kumlazimisha mwanadamu kwa nguvu yoyote kuamini dini. Nguvu inaweza tu ikaushinda mwili kwa kulazimisha kwenye utumwa, lakini nguvu haiwezi kuushinda moyo hata siku moja. Kwa hiyo dini haitangazwi kwa nguvu, bali inatangazwa kwa amani mpaka watu watakapoiamini. Kwa hiyo hiyo hasa ndio madhumuni ya sisi kuandaa mkutano huu na kukuiteni nyinyi na wenzetu wote ili tushirikiane pamoja, ili tuelewe kwamba dini sio uadui, sote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Tumezaliwa tukiwa hivi, wengine hatujafanya juhudi yoyote ya binafsi kuelewa mwenzangu anaamini nini na kwa nini mimi nikaamini hivi. Kwa hiyo ni changamoto letu sote, sio mtu mmoja, na sisi tuna Kuiteni kwenye hilo kwamba nyinyi hususan mkiwa waandishi wa habari ni vyema pia mkaelewa pia makundi mbalimbali yanaamini nini, yanasimama kwenye nini, ili hata mnapofanya uchunguzi, mnapoandika habari, mnaandika mkijua kwamba mnapoandika.
Jalsa Salana is very much known in our community in all over the world, because wherever we have our members, so once a year we have in our calendar that they have to come together and discuss what we achieved during last year and what we're supposed to achieve. Because Alhamdulillah, we have a discipline in our community, and because of leadership and strength, so we have such type of activities on regular basis. The main purpose is this because, for example, by the grace of Allah here in Tanzania, we have members throughout the country and more than 300 branches our Tawis we have. I can say that around 40-50,000 members also they belong to our community from different parts of the country. So our main focus is that Malezi for their tarbiyah, because we are Muslims by the grace of Allah, but as you know, we are Ahmadiyya Muslim, because there are slight, slight differences we can say within the Muslim communities because of the minor differences. So we belong to Ahmadiyya Muslim community. So for that purpose, because of our leadership, because of our strength and unity and discipline, we have this program throughout the world that wherever we have members, we have to bring them together and tell them what are the actual teachings of Islam and the Holy Quran.
Kwa kuhitimisha, napenda kuwakaribisha tena katika mkutano wetu huu mkuu mwaka wa mwaka ambao utajumuisha washiriki takriban 3500 kutoka kona zote nchini. Kimakhsus, washiriki wa mkutano wa mwaka huu watatumia muda wao mwingi bila shaka kuliombea taifa letu lipite salama katika uchaguzi mkuu ulio mbele yetu siku chache zijazo.
Wajumbe kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania waliendelea kuwasili katika viwanja vya Jalsa Salana maarufu kama Jalsa Gah Kitonga.
Mbona mnamwacha anavuka huyo?
Wewe bado unasoma sasa hivi unatakiwa kuwa unaangalia angalia.
Kaluta unahangaika sana hapo.
Unachukua picha. Mbona unachukua picha kwa uoga mwalimu?
Sijawahi baba, kwanza nilimuuliza umenitoa, hajanitoa.
Waelekeze basi, waelekeze hawa.
Wajumbe hao pia walipata nafasi ya kujiandikisha katika daftari la usajili ili kuweka kumbukumbu ya uwepo wao katika eneo hilo.
Mlekeni. Miaka mingapi Mlekeni? 7.5. Sawa. Unatokea wapi?
Sasa ukikimbia tena tabaki nani? Nyinyi mnaanza mashambulizi ya kule, nyinyi leteni huku. Angalia kule. Nyinyi mnatupa nguvu sisi kule. Sawa sawa.
Unaenda kule vizuri.
Miaka
Mkutano wa Jalsa Salana ulianza rasmi siku ya Ijumaa ya tarehe 2 Oktoba mwaka huu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. The responsible people for such type of arrangements, they will be also very active throughout. But only if we want to depend upon the officials or those people they are appointed for this purpose, that they have to take everything or they have to carry everything. Are they responsible for this one? So we are free to throw anything anywhere. So I think that is wrong thing. So all of us, we have to contribute. All of us, we have to understand that must we have to be cooperative during all the Jalsa time, and we shall behave in a very good manner, and we shall understand that all of us, we are responsible for the cleanliness of our area. At the same time, I want to tell you that we are receiving sometimes some complaints from our members who are appointed for duty. They are all volunteers by the grace of Allah. They are just your brothers and sisters. Some of those who are distributing food, some of those who are responsible for security, or cleanliness, all the departments, they are among you. They are only making some kind of dedication and they are sparing some time, and as a volunteers, they are serving us. So sometimes they also tell us that some of the guests who are coming from outside during Chakula distribution or somewhere else, so their behavior is not sometimes friendly. So please, this is my request to also all of you, that we are here for a beautiful purpose. So must we have to carry on the traditions of Jamaat alive, as I mentioned to you before.
We shall not be annoyed. We shall not become hot-tempered. We shall not lose our temper, because we are here for 3 days to show our morality and character as beautiful Ahmadi. So if something is happening somewhere, so please be friendly and be cooperative. At the same time, I will request also to those who are on duty. They are Khudam, they are Ansar or Lajna or Atfal. So please, you are there to get reward from Allah the Almighty for a beautiful purpose and cause. And if during the process anybody is losing his temper or anybody is saying any bad word, so that is also good credit for you. Don't lose your temper now. And don't think that because of this now I am leaving my duty. Because these are human natures. All these five fingers are not equal. There are very beautiful Ahmadis. There could be weak Ahmadis. They are coming for Jalsa. So we have to also make their tarbiyat. We have to make their policy. So for this purpose, as I told you in the beginning, those traditions of Jamaat must we have to keep alive, and we have to be very calm, very cooperative, very humble, very meek during all this time. May Allah the Almighty give us opportunity that the purpose we are here we can achieve, and we can get reward from Allah the Almighty. We are here for 3 days. After Jummah, inshallah al-Aziz, at 3 o'clock, Huzur's Friday sermon will come. Inshallah, we have arrangement that we can watch live Huzur Friday sermon, and then our other proceedings of Jalsa will start. But just I will request to you that please try to during all these 3 days, try to be very committed, very much committed. Whatever proceedings of Jalsa are going on, the speeches are going on, we shall try to listen carefully, and we shall try to understand the type of message which we can hear from the speakers. May Allah bless you and bless us all. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallahi rahimakumullah. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Uzkurullaha yazkurukum wad'uhu yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar.
Mara baada ya ibada ya Ijumaa, Amir Sahib alifungua mkutano.
Maombi please. Maombi. Ameen. Allahumma ameen.
Siku zote tatu za mkutano huo, hotuba na mada mbalimbali zilitolewa na viongozi pamoja na watumishi wa Jamaat na wageni waalikwa kutoka taasisi mbalimbali za binafsi na serikali.
Ujumbe wa Jalsa Salana ya Tanzania kutoka kwa Hadhrat Khalifatul Masih Khamis ayyadahullahu ta'ala nasra. Wapendwa wa Ahmadiyya wa Tanzania, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah kwa kufanyika Jalsa Salana ya Tanzania. Jalsa hii ni sababu ya baraka kwa Muahmadiyya na inapaswa iwe hivyo, kwa sababu kukusanyika katika mazingira fulani maksus kwa ajili tu ya makusudio ya kidini Ajili ya kumkumbuka Allah, kujumuika kwa ajili ya kupata ridhaa zake na furaha yake. Kwa hakika hiyo ni njia ya kuzivuta fadhili za Allah, kama vile mpendwa wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwa uwazi kabisa kwamba mikutano inayofanywa kwa ajili ya kumkumbuka Allah husababisha watu wawe warithi wa fadhili za Allah, kuongoza kwenye pepo zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, enyi watu, jitahidini kujilisha ndani ya bustani za peponi. Masahaba radhiallahu anhu walipotaka ufafanuzi wa kauli hii kwamba bustani za peponi ni nini, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba vikao vya kumkumbuka Allah ndiyo bustani za peponi. Kumbukeni kwamba makusudio ya Jalsa Salana aliyoyabainisha Hadhrat Masihi aliyeahidiwa alayhi salam ni haya kwamba kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, jitahidini kupiga hatua katika mapenzi ya Allah. Pigeni hatua katika uchamungu. Elekeeni pia kwenye maombi na ibada, na kuwe na mwelekeo kwenye utoaji wa haki za waja wa Mwenyezi Mungu. Hadhrat Masihi aliyeahidiwa alayhi salam aliwaombea sana wale wenye kushiriki katika mikutano hii ya Jalsa Salana kwamba Allah awalipe malipo makubwa sana wale wanaoshiriki kwenye Jalsa Salana, na awarehemu na awarahisishie matatizo na wasiwasi wao, na awaondolee huzuni na majonzi yao. Kwa ajili ya kuwa mrithi wa kweli wa maombi haya, yapaswa kwamba kila Muahmadia ayazingatie makusudio ya jalsa hizi na afanye juhudi kubwa kabisa ya kujibadili ndani mwake na kuwa mtu mwema. Aelekee kwenye kutubu na kuomba msamaha, na huku akiwa ameinama mbele ya Mwenyezi Mungu amuombe ghufira na msamaha. Allah akujalieni nyote uwezo wa haya na akufanyeni warithi wa fadhili zake. Allah amewafanyia Waahmadia hisani hii kwamba ametupatia tena neema ya ukhalifa baada ya kumwamini Hadhrat Masihi aliyeahidiwa alayhi salam, na ametuunganisha na nidhamu hii ambayo kwayo kila mwanajumuiya anakuwa mara kwa mara anaelekezwa kwenye utii wa Allah na mtume wake. Utii ni jambo ambalo kwalo mafanikio hupatikana, yaani wale wenye kurithi neema za Allah. Mafanikio na ushindi ni wa wale tu walio wenye utii, na mafanikio na maendeleo ya jumuiya yameambatana na hali hii ya utii. Kila aliyefanya bai'a, awe mwanamume au mwanamke, hushika ahadi hii kwamba yeye ataitanguliza dini juu ya dunia na atadumu kujitahidi katika kuleta maendeleo ya nidhamu ya jumuiya. Hivyo kila Muahmadia anayejitahidi katika kukuza viwango vyake vya ibada, basi afanye pia juhudi ya kukuza viwango vyake vya utii kwa khalifa wa zama, kwani kwa ajili ya kukubaliwa kwa ibada ni lazima tumtii khalifa wa zama. Ndiyo sababu Hadhrat Masihi aliyeahidiwa alayhi salam alisema, jitihada za ibada hazina umuhimu kama zilivyo za utii. Hivyo kila Muahmadia atalazimika kubeba shingoni mwake uzito wa utii kamili. Allah akupeni nyote uwezo wa kuyafahamu mambo haya na kuyatekeleza. Mwe wenye kufuata maagizo ya Qur'ani tukufu na ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwe wenye kuitanguliza dini juu ya dunia. Mwe wenye kumwamini na kumsaidia khalifa wa zama, na mwe wenye kuzikusanya fadhili za Allah. Amin. Wassalam. Mnyenyekevu Mirza Masroor Ahmad, Khalifatul Masih.
Assalamu alaikum. Takbir. Takbir. Tunaambiwa kwamba jumuiya hii ya Ahmadiyya inasema haishirikiani na upande wote katika masuala ya siasa, iwe CCM, Chadema, UKAWA na kadhalika.
Na mimi nasema kwamba hii kauli naunga mkono, na ningewasihi sana ndugu zangu, swala kujihusisha katika mambo ya siasa na udini yatafanya dini yetu kusahau, tuwe washabiki katika mambo ambayo yatakuwa kwetu sisi kwenye dini yetu yanakuwa hayana maana. Na ndio maana tunaomba kwamba hii semina imewajumuisha watu kutoka mbalimbali. Nashukuru nimekutana nao na watu wa Malawi, wa Mwanza na kadhalika, wako hapa leo toka Ijumaa nadhani mpaka Jumapili shughuli itakamilika. Nachoombeni muwasikivu sana kwa yale ambayo yanahusu dini yetu. Watu wamesahau sana dini, wamekuwa sana washabiki katika mipira, washabiki katika mambo ya siasa. Kupata eneo kama hili, mimi nimejiuliza, Waislamu tumefikia hapa, hata sehemu kubwa tunaona wenzetu wa Kristo wanajenga maeneo makubwa sana. Ndani ya jengo hilo utakuta hospitali, shule na mambo mengine mbalimbali ya maendeleo. Sasa hali hii mimi imeniridhisha, na nasema kwamba nitamwambia mkuu wa wilaya tutoe ushirikiano mkubwa hapa, tuone kwamba jambo ambalo mnataka kwa maendeleo ya jamii, ili tuweze kushiriki nanyi katika kufanikisha mradi huu.
So I want to take this opportunity to hand over this Dawari to our guest also.
Nipende tu kusema kwamba tulipokea mwaliko wa programu hii kwa furaha kubwa sana. Ukiona mwaka jana tulikuwa pamoja na mwaka huu tena tukapata barua ya mwaliko, hii ni ishara kwamba hamjatuchoka bado, na kama hamjatuchoka basi na sisi upendo unazidi zaidi. Kwa hiyo niwaahidi tu kwamba tutaendelea kuwa marafiki sana, na niwajulishe tu kwamba Jumuiya ya Waislamu ya Ahmadiyya ni miongoni mwa jamii ya Waislamu tuliofurahi sana kuifahamu, kwa sababu imetupatia kitu tofauti kabisa ya vile tunavyouelewa Uislamu.
Nikiri mbele yenu na mbele ya Mungu kwamba kwa muda mrefu binafsi nilikuwa sina ufahamu bayana juu ya jumuiya hii ya Ahmadiyya hadi hivi karibuni tu nilipotembelewa na Sheikh Ame pamoja na Sheikh Makitalima na Sheikh mwingine rafiki yangu huyu kijana jina lake gumu yeah. Ndipo nilipoanza kufunguka na kuona kwamba jamii hii ni jamii ya watu wa aina gani. Nikagundua pia kwamba jumuiya hii ni jumuiya ambayo iko mstari wa mbele sana, mstari wa mbele kabisa katika kulaani, kukomesha vita na umwagaji damu wowote ule kwa jina la Uislamu, na badala yake nikagundua kwamba jumuiya hii ipo kwa ajili ya kurejesha matengenezo katika maadili, katika haki na katika amani. Niligundua hicho kitu nikasema, Mungu nisaidie. Nimefarijika kupata fursa hii na pia nimefarijika kujua kwamba jumuiya hii ni miongoni mwa jumuiya zinazoongoza miongoni mwa jumuiya nyingi za Kiislamu katika kupinga ugaidi na vitendo vyote vya kutumia nguvu. Jumuiya hii ikisisitiza kwamba, nisoma neno la mwanazuoni mmoja wa Kiislamu, nadhani yule mtu ni wa jamii hii ya Waahmadiyya, anasema jihadi ya upanga haina nafasi katika Uislamu. Nilishangaa sana. Na unajua ni kwa nini nilishangaa? Leo duniani binadamu anamwogopa binadamu mwenzake kuliko anavyomwogopa mnyama. Kama huamini, tembea usiku, hata kukiwa na mbaramwezi, tena afadhali kuwe na giza totoro, kuwe na mbaramwezi, alafu namuona mtu yuko mbele yako, unaanza kuhofu huyu mtu, unampigia hesabu na yeye anakupigia hesabu.
Bwana huku nyuma vipi huyu? Labda niharakishe sana au nitembee polepole ili aende. Na yeye anasema ngoja niharakishe sana ili mtu huyu afanye nini asinikute. Maana ukikutana na mbwa utainama atakimbia. Hisia zimejengeka kote duniani kwamba Waislamu ni watu hatari sana, kiasi kwamba akionekana mtu mmoja mwenye kanzu yake nzuri, amevaa kofia yake au kilemba chake na kidevu chake kimeota vizuri, na anaonekana labda kwenye uwanja wa ndege mahali fulani, watu wanakaa naye mbali tena kwa tahadhari.
Kwa hiyo sehemu ya kwanza mafundisho ya Qur'ani tukufu, msingi umeweka Qur'ani tukufu ni kwa kuanzia kwenye moyo wa mtu. Sasa Mwenyezi Mungu ameweka mafundisho mazuri sana ndani ya Qur'ani tukufu ili kustawisha amani. Kuna aya Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Zuia uovu. Mtu akikutendea uovu, basi uzuie uovu ule kwa kumtendea wema. Akikutendea mtu uovu, mlipe mema. Matokeo yake yanakuwa nini? Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Matokeo yake yanakuwa kwamba yule ambaye kati yako wewe na yeye kuna uadui, basi atakuwa kama rafiki mpendwa. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Na jambo hili la kulipa wema kwa maovu huwa hawalipati jambo hili, huwa hawaipati neema hii isipokuwa wale wenye subira. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Na pia huwa hawaipati jambo hili isipokuwa wale wenye bahati kubwa. Ili uwe na bahati ni lazima uwe na subira. Ukikosa subira huwezi kuwa na bahati.
Usomaji wa Quran na mashairi pamoja na historia za namna watu walivyojiunga na Jamaat vilikuwa ni sehemu muhimu ya Jalsa Salana kwa mwaka huu.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Enyi mloghafilika, dini ya dharaulika, kinga gani mtashika mbele ya wenu manani? Kufuru ilivyozidi kamithili ya Yazidi, kufuru ilivyozidi kamithili ya Yazidi, pamwe na yake junudi kuhilikisha imani.
Nisikie jamani, hawaipati auni mlangoni pa bandari, rohoni walochafuka. Hakika wetu Mwenyezi katu hawaangamizi.
Tukawasikiliza. Baada ya hapo akasema kwamba baada ya hapo tukacheza baiati, tukubaliana msikiti mzima tukacheza baiati pamoja na shehe huyo huyo aliyewaleta kwamba hao ni Waislamu wenzetu, hawana tatizo, ni Waislamu wazuri. Tuseme mashaallah, tukawapokea.
Alipotufikia alituambia kwamba tunaomba jamani, tusali tuwe pamoja Uhamadia. Basi pamoja na hayo, mie nilisuta kidogo. Kisa cha kusuta, kwa sababu niliambiwa kwamba ukienda kwa Ahmadiyya, jumuiya ya Ahmadiyya, utaenda kuchukuliwa uende Freemason.
Inna sahabata kullahum kadhukai qad nawwaru wajha alwara bidiyai. Inna sahabata kullahum kadhukai qad nawwaru wajha alwara bidiyai.
Kamati ya chakula na malazi iliendelea kutoa huduma ya chakula kwa ufanisi wa hali ya juu muda wote.
Pale kwa hiyo kule huku nenda nayo hii moja, hizi mbili zishuke hapo. Au wameshusha hapa kwenye mwembe.
Moja ishusha wapi? Hapa ishuke basi moja.
Kule mlishusha nini wa maji pilau?
Kule ameshusha wapi?
Hebu funua hizi na hii.
Pilau.
Ah, basi shusha hiyo.
Hata ile yenyewe ni ya moja matatu. Strawberry inakuwa
Najuta kwa nini nimepita Bukoba.
Ipi?
Rais safari yake yeye anakuambia najuta kwa nini nimepita Bukoba, njia mbovu hatari.
Zawadi mbalimbali za kielimu na tabligh zilitolewa kwa waliofanya vizuri katika nyanja hizo kwa mwaka mzima, sambamba na hotuba ya kuhitimisha mkutano huo ambayo ilitolewa na Amir wa Jamaat.
Barakallahu lakum.
Munira Kidini, Shazila Abdulmalik.
Barakallahu lakum.
Mshindi wa pili katika mkoa ni mkoa wa Pwani ambao umepata bayati 132 kwa mwaka huu. Ni mkoa wa Mwanza.
As I am trying to explain to you that now we are in the last part of our Jalsa Salana. So at the end, I want to say two important things to you, because as a sincere and faithful Ahmadi believer, must we have to keep in mind every time. That is what is our spiritual life. That is the key of our success. That is how we can remember every time Allah the Almighty. And that is how we can become a model for other world. That is how we can become a true follower of Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam, Khalifatul Masih Khamis Sayyidullah Nasr Aziz, and also to our beloved Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So for this purpose, this is my first request to all of you. When you go back, try to sit with your executive, with office bearers, with Muallim, with Bashiri, and try to see how we can make more wisdom of Muslim. This is the wisdom of Mu'min. First we have to try to open another window. Another window is there. Only we have to try to open it. Only we have to understand that how we can utilize that window. So I can assure you, because this is the message of Huzur which I am trying to convey to you, because this is my duty. Now, this message also you have to listen yourself and convey also other members, they are not able to come during this year Jalsa Salana. فَلْيُبَلِّغُ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ. This is the message which Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam also gave to the people of Mecca and to other people. And this is the way of approach. So for this purpose, at the day of judgment, if anybody will tell to me that Huzur Anwar give you, the Khalifa al-Masih give you this message, did you deliver it? So I think all of you you should be witness that I deliver it. We are all together. Whatever plan, whatever program we have to make, we are there to help and support. But ultimately, all of you, you are living in different areas. Don't think it is a joke. We have to be serious in some things. We have to try to implement, especially when there is an instruction of Khalifa al-Masih That should be the first priority for our life. This is not a matter of Amir only, or missionary only, or Khuddamul Ahmadiyya only, or Lajna Imaillah only. When we are praying, please remember your brothers and sisters. They were also working day and night for the preparation of Jalsa. Some of them, they were busy in cooking food for you. Some of them, they were busy preparation of this area, cleanliness. Some of them, they were busy every time to clean chore, because must all these are the necessities of life. So please, I am grateful to Afsar Jalsa Salana and his team. I think we have seen some improvement this year by the grace of Allah in many areas. And that is the history of Jamaat, that must we have to achieve improvements, and we have to remove and improve the shortcomings. So now please.
Amin. Allahumma amin.
Kwa jina lake Rabbana, kalamu naicharaza, japo si mjuzi sana, lakini kheri kupwaza. Mengi niliyoyaona, ukweli yanashangaza, hakika ni muujiza. Hii Jalsa Salana, wasomaji waungwana, naanza kuwaeleza, upendo kushikamana, hakuna anojikweza, watu wametulizana, pasi na fujo kuzoza, hakika ni muujiza. Hii Jalsa Salana.